Mkogo, tumetoka kuitazama gemu ya Yanga dhidi ya CBE. Hebu tuambie kwa jicho lako wewe la kiufundi, umeiona Yanga ya namna gani ukizingatia na mechi iliyopita?
No, Yanga ni ile ile tu. Imekuwa nzuri kama ambavyo ilikuwa kule. Wametumia zaidi nafasi zao vizuri na of course ugenini walikuwa wanatafuta vitu vichache sana kama vile walichopata, lakini kitu cha ukweli zaidi ni kwamba Yanga ni bora kuliko CBE kwa mbali zaidi, na si tu kwa maana hizi timu mbili, lakini hata kwa ligi zenyewe jinsi zilivyo. Standard ya Yanga ambayo wameiweka sasa hivi au mpira wetu vile vile, kwa maana nikimaanisha labda vile vile na Simba, imekwenda juu zaidi. Zamani ilikuwa sisi ni vibonde. Kwa hiyo mechi ya kwanza utapangwa na Komoro au Seychelles, mechi ya pili utapewa na Al Ahly. Lakini baada ya kurise performance hizi timu zetu, sasa hivi sisi nazo tumeingia kwenye zile top 10, tumekuwa kama vile Giants. Kwa hiyo tunapewa timu ambazo tumezizidi nguvu, na hiki ambacho Yanga wamefanya wamestahili kwa namna moja au nyingine. Yaani wamestahili. Unatolewaje na timu kutoka Ethiopia? Hawezi kutolewa na timu kutoka Ethiopia. The way ambavyo wanainvest, wachezaji ni mahiri sana na mechi ya kwanza wanacheza away, mechi ya pili unacheza home. Hata mechi za vita, mechi zile za vita Yanga ongeza kwenda Burundi, lakini mechi zote mbili zilichezwa Dar es Salaam. Hata hivyo ya kwanza alipaswa kwenda away, ya pili alipaswa kucheza Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo wanapewa ukiwa top team kwa namna moja au nyingine. Na yangetokea matokeo mengine yote tofauti, labda eti Yanga itolewe au hata ende kwenye penalty, ingekuwa ni kitu cha kushangaza. Ingekuwa ni kitu cha kushangaza kwa sababu level yao iko juu. Ni timu ambayo inafikiria robo finali, sio habari ya kushinda, sio habari ya kwenda kwenye makundi. Yanga hata ikitolewa kwenye makundi, yani isiende kwenye zile timu mbili, kinakuwa ni kitu ambacho kinashangaza kwa level, kwa investment na kwa kila kitu. Sio Yanga tu, hata Simba vile vile. Zamani tulikuwa vibonde, sasa hivi tumeinvest na ndio maana tumekwenda juu. Huwezi kukuta eti hatua za awali unapangwa na Al Ahly au Zamalek. Huko tulishapita.
Legend, kwa kesho sasa unatazama vipi mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli?
Ni mchezo mgumu. Mchezo mgumu kwa sababu Walibya walipotea kidogo kwenye mpira kutokana na machafuko hiki na hiki, lakini wanarudi na wao siku zote wana pesa. Na ukiwa na pesa mara nyingi yule mchezaji ambaye wamemchukua, kwa mfano Mabululu, wamemchukua kwa dola milioni 1 na kitu. It's a lot of money. Umeelewa? Na hata wachezaji wao, timu yao ya taifa, the way wanavyoperform, wote tumeona mechi ya kwanza ilikuwa ngumu kwa Simba na it won't make difference, hata kesho itakuwa ni ngumu vile vile kwa Simba na ilichezwe kwa tahadhari zaidi. Kama tukiwa ukweli, hata wote tunafahamu Simba alicheza na tough opponent kuliko Yanga. Hiko ndicho ambacho mimi naamini kwa mtazamo wangu. It was tough match kwa Simba na ni mechi ambayo Simba inabidi wacheze kwa tahadhari sana, hata kama wako home. Kocha, mashabiki wasifuate tu ile kwamba we are going to win au inabidi tupindue meza. Timu za Libya zimekuwa ziko ngumu, haziperform kufikia level ya timu za Misri au timu za Morocco, lakini always zinakuwa ni timu ngumu. Lakini uzuri wa Simba ni kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kutumia uwanja wa nyumbani, ya ndani na nje ya uwanja, yani wana uwezo huo na wameshafanya. Hata Simba ambayo ilikuwa inafungwa 5 na Vita na Al Ahly ilikuwa inafungwa ugenini, home ungesikia 1-0, 2-1, ni hivyo.
Mimi ningependa kujua maoni yako kwa Prince Dube. Mechi ya pili sasa hatujamuona akiliona lango. Pengine umekiona kipi ya kimataifa?
Mechi ya pili kivipi? Kwa sababu mechi ya kwanza alifunga away, yendo alifunga. Hapa hajafunga, amefunga Mzize, na mchezaji alifunga mabao mengi ni Aziz Ki. Wengine wengi wamegawana mabao mabao.
Lakini ameonekana
Kitu kizuri ambacho ni Yanga wamefanya, ambacho nimempenda Gamondi ni kumweka nje Azizi, kwa sababu mechi ya kwanza alikuwa anapoteza mpira, anafanya nini? Chama ameanza, ameperform na amescore. Wachezaji lazima wacompete, usiwahakikishie baadhi ya wachezaji first 11. Ya, na ndio maana umeona Azizi alivyoingia alikuwa anapambana haswa kwa sababu anajua kwamba next match kwenye modern football hakuna first 11. Yaani ni kwamba kuna wewe angalia hata Man City, nikwambia unipangie first 11 hata hujui. Kwa sababu wachezaji wanashindana. Leo wewe ukiperform vibaya, haya Dube amekaa nje, Mzize mperform. Inamaanisha kwamba next match anaweza akaanza Dube. Itabidi aperform kwa sababu anakumbuka kwamba kwenye benchi kuna Mzize. That's a football. Kwa Dube of course hajafunga, timu imeshinda mabao mengi, lakini kwangu mimi is quality striker pengine kuliko Mzize. Mzize bado inabidi aendelee ku develop, lakini Dube tayari yuko pale.
Kwa wale wanaosema kwamba anapata nafasi nyingi na hafungi, na ukitazama ni striker,
Ni kweli wanachosema ni kweli of course, kwa sababu mpira ni mchezo wazi, amepoteza nafasi nyingi za wazi.
kwamba wanatakiwa kumpa muda.
Umpe muda, ni yeye mwenyewe ajirekebishe. Mtu ambaye unampa muda ni mchezaji chipukizi, mchezaji ambaye tayari ameshakuwa proven, hauhitaji kumpa muda, inabidi apate competition tu. Kama hivi leo Mzize ameanza amefunga. Of course it's all about competition, sio swala la muda. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Thank you.